Ushindi wa goli 4-2 dhidi ya Dodoma. Ni furaha kwa wananchi kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini hilo tayari tumeshaliweka nyuma ya migongo yetu. Focus yetu inaelekea kwenye michezo ya Confederation, mchezo wetu wa marudiano wa semifinal dhidi ya Marumo Gallants, na tuko hapa kwa ajili ya safari hiyo. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunaweza tukawaambia wananchi ni kutuombea dua, na sisi kwa maandalizi ambayo tumefanya tunaamini kabisa tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kulinda kile ambacho tumekipata na inshallah tukaenda kwenye hatua ya fainali.
Wengi wanasema mnawahi takriban siku 4 za maandalizi kabla ya kucheza na Marumo Gallants. Unadhani zinatosha kwa Young Africans kujiandaa kwa ajili ya nusu fainali ya pili?
Ni siku ambazo ni reasonable kabisa kwa sisi. Ukiangalia siku ambazo tutazipata kabla ya mchezo wenyewe, nadhani zinatutosha kabisa kuweza kuadapt na hali ya hewa ya South Africa. Kama ambavyo unajua ni hali ya hewa ya baridi tofauti na hapa Tanzania. So naamini ni siku ambazo zitaweza kututosha kuweza kuadapt na mwisho wa siku kuweza kutimiza lengo ambalo sisi tuko nalo ambalo ni kwenda kwenye hatua ya fainali.
Meneja, tayari Mungu ligi kuu Tanzania Bara mmeifunika, mnakwenda kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwenye sehemu ya uongozi wa benchi la ufundi upo, nini ambacho mnatarajia kuongea na wachezaji kuhakikisha wanasahau ile furaha kubwa waliokuwa nayo hapa nyumbani, wanakwenda kuingia upya kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika?
Kama ambavyo nilikuwa nimekuambia ni kwamba baada ya kile ambacho kimetokea Azam Complex jana, tayari tumekiweka nyuma ya migongo yetu. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni focus ambayo tuko nayo kila mmoja wetu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Marumo. Kwa hiyo haya yote tumeshayafanyia kazi before na tulikuwa tumeshazungumza, sio kitu ambacho tunaenda kukizungumza kwa sasa hivi. It's a one game at a time. Jana tumemaliza mechi ya Dodoma, tumeshamaliza. Kwa hiyo focus sasa hizi iko kwa Marumo, na naamini kwa jinsi ambavyo tuna kundi la wachezaji ambao wako determined na wana malengo ya kuweza kuandika historia mpya kwenye klabu yetu this season, naamini kabisa tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kwenda kwenye hatua ya finali.
Kwa kheri na shari tunawategemea fainali.
Inshallah.
Okay.